Unaangalia Juu Media.
Miradi mizuri. Na katika kufanya hilo, Mheshimiwa Spika, moja ya mafanikio makubwa tuliyoyapata ni sasa mradi wa TASAF umeweza kufikia kaya zisizopungua 2,300 ambayo ndani yake ina wafaidikaji wasiopungua 5,200,000 ambao hawa ni Watanzania wenye uhitaji ambao serikali yao inaendelea kuangalia. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine zote ikiwepo changamoto ya NIDA tunaendelea kuifanyia kazi, na sisi tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na idara husika inayohusika na vitambulisho vya taifa ili kuweza kuwafikia wananchi ili mradi waweze kufaidika na programu hii ya TASAF. Lakini kwa wale ambao hawana vitambulisho vya NIDA, maelekezo yamekwisha tolewa kwamba waende, kwa sababu utambuzi wa kwanza ni katika ngazi yao ya kijiji, tutawatambua na kuwaingiza katika mfumo ili waweze kuendelea kufaidika. Mheshimiwa Spika, pamoja na hilo pia limezungumzwa jambo la ajira katika maeneo ya vyuo vikuu. Alizungumza ndugu Kitila Mkumbo, na nataka nikiri mbele ya bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba maelezo aliyotoa Mheshimiwa Dr. Kitila Mkumbo yana ukweli kabisa. Nini kimefanyika, nini kimefikisha hapo? Kwa muda nisingependa nirudi huko, lakini serikali ilishakutana na uongozi wa vyuo vikuu vya umma wakiongozwa na dini wao ambaye ni Vice Chancellor wa chuo cha ardhi kilichopo Dar es Salaam. Mazungumzo yamefanyika. Nimuombe ndugu Kitila Mkumbo, Mheshimiwa mbunge, na wenzake katika eneo la chuo kikuu watupe nafasi serikali tupate kuangalia nini zilikuwa sababu za kufika hapa tulipofika, lakini nini kifanyike ili tuweze kuondoka hapa tulipofika twende mbele kwa kasi zaidi. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika na bunge lako kwamba si nia ya serikali kuchukua mamlaka ya vyuo vikuu na kuyafanya kwake, lakini zipo kada mbalimbali, zipo kada za administration au eneo la kiutawala, lakini pia zipo kada za walimu au kwa maana ya wakufunzi wetu. Kada hizi mbili treatment zake ni tofauti, ndugu wa Tanzania. Kada ya administration imeendelea kubaki chini ya utumishi, lakini pia kada ya wale wenzetu ambao ni wakufunzi imeendelea kuratibiwa katika jicho la mbali, lakini mambo yote yanaendelea kufanyika ndani ya vyuo vikuu vyenyewe. Mheshimiwa Spika, liko jambo limezungumzwa na walio wengi juu ya malipo ya madai ya malimbikizo ya mishahara. Mheshimiwa Spika, ni kweli ziko kazi na juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazifanya. Katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Spika, zaidi ya shilingi bilioni 2.4 zimelipwa kwa wale ambao walikuwa wanadai malimbikizo. Lakini ni kweli kama alivyosema kwenye taarifa CAG inaonyesha kwamba bado ile ada ya malipo imeendelea kupanda juu. Nataka nihakikishie bunge lako, katika kipindi cha miaka miwili Mheshimiwa Rais ameweza kulipa nusu ya yale ambayo yanadaiwa. Lakini nyingine kubwa, nataka niliambie bunge lako Mheshimiwa Spika, serikali hii imechaguliwa kwa kipindi cha miaka 5. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais aweze kufanya. Kama ndani ya miaka miwili ameweza kulipa nusu ya madeni yanayodaiwa, iweje ashindwe katika miaka 3 iliyobakia? Nataka nikuhakikishieni, tunaye rais ambaye anawapenda na kuwajali watumishi wa umma. Tunaye rais ambaye anawapenda na kuwajali Watanzania katika hali zote. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, lakini nataka nikuhakikishieni kwamba madeni na malimbikizo yote wanaodai watumishi wa umma katika Tanzania tunakwenda kuyamaliza na kwenda kuyafikia yote katika maeneo yake. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie juu ya uwiano wa watumishi wa umma katika vijiji na miji. Mheshimiwa Spika,
Dakika 3, malizia muda wako, kengele mbili zilishagonga.
Mheshimiwa Spika, kupitia wataalamu tulionao wa TEHAMA, mfumo kwa ajili ya kuchakata na kujua idadi ya watumishi katika maeneo yote ikiwemo mijini na vijijini umekamilika na unafanya kazi. Mfumo huo unatambulika kama HR assessment. Mheshimiwa Spika, mfumo huu unawezesha sio tu serikali lakini pia hata serikali za mitaa kujua idadi ya wafanyakazi katika maeneo hayo. Na kupitia mfumo huu unatuwezesha sisi kuweza kupanga pia ikama za wafanyakazi katika maeneo hayo. Nataka nikuhakikishieni ndugu wa Tanzania, lakini pia nataka nihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali imejizatiti kimifumo kuhakikisha kwamba changamoto zote zilizopo katika maeneo haya tunazikabili na kuzitatua. Mheshimiwa Spika, yako mengi ya kuzungumza, lakini naomba kwa ruksa yako sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri ili aweze kuendelea na palipobakia.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.